Licha ya ugonjwa wa malaria kuwa chini ya 1%, bado yapo maeneo ambayo ugonjwa huo umelipuka tena na kusababisha vifo vya wananchi. Hali hiyo inaisukuma timu ya madaktari na watendaji kutoka kitengo cha malaria Zanzibar wakiongozwa na meneja mratibu wa kitengo hicho Abdullah Suleiman Ali kupiga kambi katika maeneo korofi yaliyobainika kuwepo kwa vimelea vya malaria ili waweze kuendelea kuwagundua wagonjwa wapya.
Kwa mwezi wa Oktoba, taarifa za hospitali ya Mnazi Mmoja zinaonyesha watu watatu wamefariki, na mwaka huu mpya siku mbili tatu zilizopita mtu mmoja amefariki, lakini huyo alitokea maeneo ya Makunduchi. Hawa watatu wametokea sehemu mbalimbali za wilaya ya mjini na wote inaonyesha kwamba walichelewa kwenda hospitali.
Maeneo yaliyogundulika na ugonjwa wa malaria ni Kikwajuni Juu, kwa Alinato, kwa Boko, kwa Hani, Miembeni, wilaya ya Kati, wilaya Kaskazini A na B Unguja.
Kikwajuni Bondeni tayari tuna wagonjwa 50 na Kikwajuni Juu tuna wagonjwa 27, kwa Alinato 16, kwa Hani 13, Miembeni 28. Na hiyo namba ninayoitaja ni jumla ya miezi hiyo mitatu.
Kwa tuliowacheki leo wengi wanaonekana hawana maambukizi ya virusi vya malaria, ingawa wapo wachache ambao tumewagundua. Kwa hapa kwenye meza yangu hadi sasa tuna wagonjwa watatu ambao tumewagundua na vimelea vya malaria.
Kuja kupima ndo naambiwa kuna malaria nini, hata sijui, lakini ndo nimepima ndo naambiwa na malaria.
Ni zoezi la uchunguzi wa vimelea vya malaria katika maeneo haya ya Kikwajuni Juu, ambapo kwa sasa eneo hili limegundulika kuwa na wagonjwa wa malaria. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.